Shida, simu zikawa nyingi au watu wakamwambia hadi mimi unanimwaga.
Uzuri mimi kitu kimoja nikizungumza mimi Kudere, kama nilivyokuambia, sizungumzi kwa nia ya kuvunja. Unajua ukiwa na nia mbaya ndio unakuwa na hofu mara nyingi. Mimi nazungumza kitu ambacho yani nitaeleza katika njia ambayo itakupain, lakini baadaye nakupa na mlango wa kukusawazisha. Mfano hata kwa wachezaji, mfano mimi wachezaji wengi sana washikaji zangu, naweza nikamzungumzia mfano kama Ibrahim Ajibu, likampain, lakini baadaye nikampa na mwangaza pia, ukafanyaje, ukamsaidia. Pia akifanya vizuri siachi kusema anafanya vizuri. Unajua maana fitna ilivyo kwamba wewe unakazania mabaya tu, lakini pia kuna mazuri mtu akiyafanya inabidi azungumze. Na mimi kwa hivyo, mtu akifanya zuri nitazungumzia zuri. Kwenye haki yake nitasema haki yake. Kwenye haki ya uongozi nitasema haki ya uongozi. Kwenye ubaya wa uongozi nitazungumza, ubaya mchezaji nitazungumza. Kwa hiyo ni kwa hivyo ndio maana mara nyingi watu wengi huwa hawa nini, yani watu wengi huwa hawezi kunimind, labda mashabiki tena kwa wakati ambao wanazungumzia vilabu vyao. Lakini baadaye wakija leo zungumza kiliona kuna lina fact, wanasema ulizungumza mzee, shema mzuri. Kwa hiyo si kitu ambacho kama cha kutengeneza ugomvi na watu, kwa sababu hawa watu leo ile mfano nikaizungumzia Simba katika njia ambayo kuna labda njia mbaya, lakini baadaye hiyo Simba nikaizungumzia katika njia nzuri, nikazungumzia Yanga katika njia mbaya, katika njia nzuri pia, nikamzungumzia mchezaji katika njia mbaya, baadaye nikamzungumzia katika njia nzuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye sina upande mmoja, niko pande zote, kwenye kheri na kwenye shari pia.
Sasa hivi tunaona wachambuzi wamekuwa ni wengi sana, kiasi cha kwamba kama wiki mbili au wiki tatu nyuma waliamua kucharuana, sijui wachambuzi wakaanza kukosoana, kuna mchambuzi anachambua mpaka jezi. Uongezeko la wachambuzi wengi kunachangia wachambuzi wengine kuhisi kama falme zao zinaanza kupotea.
Amna, unajua lazima tuangalie na mazingira ya nchi jinsi yalivyo. Sisi soka letu ni la propaganda. Shamba nzuri eh? Sasa ni ngumu sana propaganda kushindwa katika sehemu ya propaganda, yani fact kushinda katika sehemu ya propaganda. Yaani mashabiki wetu ambao wanatusupport sisi ndio wako hivyo. Ushanifahamu vizuri? Wako hivyo vipi? Yaani mara nyingi kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona kwamba havipo kwenye mpira, lakini katika nchi yetu ndio vinapendwa. Na nikupe mfano mmoja tu. Umeona kama CAF wana page yao ya Twitter pamoja na Instagram. Wanavyojua ya CAF wanatuposti sababu ni vilabu vikubwa sana. Tuna mataji makubwa Afrika kama kumshinda Al Ahly. Wydad hapa alikuwa bingwa tu juzi, lakini pita pale kama uone Wydad na Simba au na Yanga kama anapostiwa sana Wydad. Unajua kwa nini? Washaona huku kuna ushabiki. Yaani akiposti picha ya Simba, likes na comments zinakuwa nyingi sana. Na moja ya mitandao ya kijamii ni kile kitu. Kwa mtu anaona kama mimi, sisi base yetu kubwa ipo Tanzania. Kwa hiyo katika wiki hawezi kukaa pasipo kuiposti picha yoyote ya Tanzania. Jamaa mzuri. Kwa hiyo ndipo unavyoona uchambuzi. Yaani mtu anaweza kaangalia labda katika page yake ya Instagram akizungumza labda fact na akizungumza propaganda, propaganda ina nguvu zaidi kuliko the fact. Sasa mtu anaona sasa hizi propaganda mimi labda nafanya mpaka leo nipate matangazo, nipate shamba mzuri hapo eh. Na fact kuna sehemu yake. Unajua kuna uwanja wake. Wote hao unawaona hawa ni waajiliwa kwenye hizi media. Sasa page ni akili yako mwenyewe, maamuzi yako mwenyewe. Mfano hata ukiangalia page ya Carragher na Phil Neville, mara nyingi fact zao wanazungumza kwenye Sky Sports. Kwenye page zao ndio wanaongoza kuleteana maskhara Gary Neville na Phil Neville kwenye page zao ukifuatilia vizuri. Lakini fact zao haswa wa mara nyingi wanazungumza kwenye vipindi vyao. Kwa page ya mtu akiamua kuposti jezi, akiamua sio kuposti nini, hayo ni maamuzi yake mwenyewe. Kila mtu ana njia yake aliyochagua. Mfano kama Mbangile kachagua, yeye ni mtu wa fact kuanzia kwenye page yake mpaka kwenye kipindi. Kuna mwingine kajigia njia. Mimi bwana kwenye kipindi, mfano kama Oscar Oscar, ukimsikia kwenye kipindi yeye ana fact. Akija katika page yake umuelewi. Kwa hiyo ni maamuzi ya mtu. Ushafahamu mzuri eh? Kwa hiyo ukimtaka sasa Oscar Oscar labda au ukimtaka Oscar Oscar ambaye wa fact, washa radio yake msikilize. Ukitaka kufurahi njoo kwenye page yake ya Instagram. Ndio watu wako hivyo. Hata mwenyewe kwenye page yangu kuna muda na mimi nakaga makuzi yangu.
Yaani kwa hivyo, kwa sababu kutokana na ule ushabiki ambao mtu anaoona kwenye mtandao wa kijamii na kwenye radio uko tofauti. Kwenye radio unafanya kazi ya watu, kwenye mtandao wa kijamii unafanya kazi yako wewe. Kwa hiyo unaangalia njia yako wewe, njia gani ambayo sahihi itakufanya wewe uweze kupata riziki. Ushafahamu mzuri. Lakini kila mtu ni mchambuzi mzuri, kila mtu anaelezea soka ambalo Watanzania wanalielewa. Ushafahamu mzuri. Lakini wakati mwingine huwezi kupinga mawazo ya mtu. Unaweza unajua watu wengi walivyo wanataka kila anachokiwaza yeye na kila mtu akiwaza. Tuko hivi binadamu. Mungu akutumba hivyo. Ehe, yani inatakiwa unachofikiria wewe. Mfano umewaza hii ni penalty. Mwenzio akisema sio penalty, usimtukane. Bishana naye kwa fact. Kwa nini penalty? Kwa nini sio penalty? Wewe ukisema kwamba kwa nini unazungumza jezi? Yeye ana fact zake kwa nini anazungumza jezi. Na yeye ukisema kwamba usizungumzie jezi, una fact zako kwa nini usizungumzie jezi. Kwa hiyo wote ni tu yao ni wamoja. Tushindane kwa fact, sio kwa malumbano na matusi.
Tumepea historia nyingi zimetosha, turudi kwenye soka letu. Young Africans wameendelea kuweka historia ya kufikisha siku 509 pasi kupoteza mchezo wote. Mchezo cha Simba mambo kwake yameendelea kuwa mazuri. Timu inashinda, inaendelea hatua mbele, hatua ya kwanza ya klabu bingwa, lakini akiwa ameshinda mchezo wake wa ligi dhidi ya Tanzania Prison, ambapo Simba walikuwa wana struggle sana kupata matokeo mbele ya Tanzania Prison, hususan akiwa away.
Ameweka rekodi.
Unamzungumzaje Mgunda na kocha Simba? Nini Mgunda ameenda kukibadilisha kwenye Simba ukitofautisha na Simba ya Maki?
Mimi nikupe kitu kimoja Ali. Katika kitu chochote duniani, kwanza kipaji nacho kinamata. Hata ukocha unavyoona, achana mivyeti. Yaani cha kwanza kabisa katika utawala wa mtu ni ufahamu, uelewa. Vyeti ndio vinafuata baadaye. Ukitazama kosi ya Juma Mgunda, kosi tukiangalia, Juma Mgunda ana sifa hiyo ya kuwa na timu yenye hari. Kwa sababu Coast ukiangalia ubora wao wakati Mgunda akiwepo na asipokuwepo. Mwaka jana Mgunda kuwa hayupo, Coast tuliona hali yake kwa kidogo shuka daraja. Lakini baada ya kuja Mgunda kuna nafasi kaifikisha. Kwa hiyo ukiangalia unahisi kama ni mwalimu ambaye ana kitu anacho. Ila wakati mwingine mtu huwezi kumwamini kule chini alipo mpaka kuna sehemu afanyaje afike. Siwezi kumhukumu Mgunda ikiwa sikuwahi kumuona akifundisha timu kubwa. Hii ndio mara yake ya kwanza. Mtu hukumiwa baada ya, sio kabla ya. Kwa hiyo ameonesha, na kweli unajua Simba kwa ukiangalia wakati yupo kocha wa mwanzo aliondoka ilikuwa haina hari. Yaani wachezaji kama wanasukumwa hivi. Lakini baada ya kuja Mgunda unaona kabisa yani Simba ina hari. Yaani ina hari ya upambanaji. Kwa kuna walimu wengine wamejaliwa pia wanaweza kuzungumza na wachezaji katika ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo. Yaani wana kauli nzuri. Hata kama mtu hauchezi anakupa kauli ambayo hata ukiwa kwenye benchi nayo unapambana. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kukupa kauli hata kama unacheza pia ukashindwa kupambana. Ushafahamu vizuri? Kwa hiyo ameonyesha kwamba ni wanasema ni kiongozi mzuri. Simba imekuja katika hali kacheza mechi tatu na zote kashinda. Moja kashinda mbili kashinda ugenini, moja nyumbani. Na timu imeonyesha ile hali nzuri kwa wakati huu. Kwa hiyo mimi nafikiri apewe muda. Ani tusihukumu kitu ambacho kabla akija maliza kazi. Tuangalie kwanza, akishamaliza ndio tutaanza kuhoji sasa. Kwa sasa tuache kwanza.
Sawa, unacheza position ya striker. Mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanatamani kuona Dejan mlete MZUNGU anapewa nafasi ya kucheza. Anapocheza MZUNGU tumemwona amepewa nafasi katika mechi dhidi ya timu kutokea Malawi, Big Bullet, ameingia kutoka bench, kuna vitu alivyoonyesha. Unaamini MZUNGU kuna kitu anacho ambavyo viatu vya Kagere pamoja na Mugalu vinamsubiri kuvivaa?
Hali mimi kwamba kuna watu wengi kama nakumbuka 2009. 2009 Simba walisajili wachezaji kama 7 au 8 hivi. Walimchukua Hilali Chese, walimchukua Okwi, walichukua mtu mmoja aitwa Uche, aitwa Kachuku mpaka Nigeria hivi. Walichukua wageni kama 7 8 hivi walichukua. Katika wageni wale, mgeni pekee ambaye watu hawakumuelewa Emmanuel Okwi. Unaamini hilo? Emmanuel Okwi ndio mgeni pekee akuwakonga watu nyoyo katika mechi za mwanzo. Lakini Achese tu alikuwa anamzungumzia Sule ule Kochuku ndio alikuwa balaa, na mbona mtu balaa anajua mpira. Okwi hapo azungumzi. Ila alikuja mtu mmoja akanambia, alisema tena kumbuka mzee wangu aitwa Amadi Mcheza. Alisema nimeangalia juu wote wale. Ila ule mmoja akatamvumilia ndio Okwi sasa. Atatusaidia yule ndio Okwi.
Lakini baada ya hapo leo hii Okwi, waambie hata wana Simba bana, Okwi anataka kurudi naye atakayemkataa. Iko hivi. Mchezaji cha kwanza watakiwa uangalie kwa mchezaji, usiangalie performance kwanza. Kija mchezaji mpya, tazama tachi zake, akili yake, uwezo wake wa kumiliki mpira, mtazame tu. Yaani mali inakaa mguuni, ndio cha kwanza hicho. Alafu performance ni jambo ambalo la uvumilivu. Kwa maana gani? Ndio maana kuna mkataba wa miaka kuanzia mwaka mmoja, sio mwezi mmoja. Unajua maana mwaka mmoja ina maana ni season nzima mchezaji ndio anaangaliwa, sio kwa mechi moja, kwa mechi mbili. Unaweza ukamhukumu mchezaji kwa mechi mbili, baadaye ukaona aibu. Shamba mzuri eh? Ukimwangalia mzungu ana kitu anacho. Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri sana. Ya sasa kuingia kwenye kikosi kuperform, hiyo ni jambo ambalo si jambo la wakati mmoja. Wapo wachezaji Mungu amejalia wanaweza wakaja hapo hapo akamechi, yani akaingia katika kikosi na akafiti na akaonyesha uwezo. Wapo wengine wanachelewa. Shamba mzuri. Wapo wengine akakata msimu mzima mkamwona ovyo, afu msimu unafuata akakiwasha. Ndio hivyo kumbe hata Ulaya tunaona hivyo. Mfano mwingine wa pili, Simba wakati wanachukua usajili wao wa bilioni 2 mwaka 2016 na 17 ile. Mchezaji pekee wana Simba waliamini makubwa kutoka kwa Haruna Niyonzima. Walitegemea makubwa, ndio mchezaji ambaye wanasubiriwa kwa hamu mpaka Simba Day. Wakati huo Simba walimchukua na Chama. Unajua Niyonzima na Chama wakuja wakati mmoja eh? Unajua vizuri hiyo? Shamba mzuri. Walimchukua na Chama. Kumchukua na Chama Simba wakati huo, matokeo yake Chama ndo akaja kuwa best player kuliko Haruna Niyonzima. Lakini matumaini ya watu wengi walimtegemea nani? Niyonzima, kutoka kile alichokiona. Hakuwa na mpango na Chama. Chama nakumbuka alimsifia Manara tu. Huyu mtu balaa, sio ni alitema maneno yake hiyo. Lakini watu wote kwa jicho lao lilipokuwa, lakini alipokuja kumuona ndani ya kiwanja ule Chama, kwa sababu Niyonzima tusubiri kwanza, Chama balaa. Na hata wakati Niyonzima anakaa benchi, nani alimuuliza Niyonzima? Hakuna. Sababu mzuri ndio mpira kuna namna hiyo. Kwa unaweza ukatumaini kitu kwa mtu ukaja usikikute. Unaweza usitumaini kitu kwa mtu ukaja ukafanya ukakikuta. Kwa hiyo sio kila mchezaji anaweza akaja katika timu akafiti hapo hapo. Kuna wengine ana take time. Ndio maana mikataba inaanzia mwaka mmoja miwili na kwenda mbele, au wanasema miezi 6, mwaka miwili na kwenda mbele, kwa sababu kuna gap hapo la kumtazama mchezaji. Sio tu kila mchezaji anaweza akaja hapo akaingia hapo hapo. Kwa ukiangalia kwa mzungu kabisa ana skills za mpira nazo, ana touch nzuri, ana akili, anajua kufunga ukimtazama, ila tu wanasema kuperform kwenye game ni jambo ambalo ndio limemkataa. Na wao limemkataa kwa sababu hapati nafasi mara kwa mara. Kwa sababu toka aje mzungu ni mechi moja tu ndio ambayo kaanza. Nafikiri alianza dhidi ya nani, Al Hilal kule Sudan. Lakini mechi zote ukiangalia anaingia. Kwa hiyo ukiangalia dakika zake alizocheza mzungu, saa nyingine hazifiki hata dakika 120, yani nini 180 hazifiki. Angeweza kaa kwenye 160, 130, 140 au 150 au 60. Sio 180. Maana 180 maana ni 92. Kwa hiyo 92 sio kama ukizungumza sio utazipata. Sidhani. Aweza akafikia dakika hizo. Lakini bado amefunga goli zuri tumeona. Kafunga bonge moja la bao. Tumeona touch zake juzi aliingia hapa na ile nani kapiga mashuti golini, tumeona kachia touch zake nzuri na kabisa ajiposition vizuri. Ina maana kila siku azidi kwenda anakuja kuombua watu baadaye. Sababu sisi tulivyo tunataka mtu ambaye ukimchukua tu upande hapo hapo, ya uchukue kama Gaucho. Tunataka zile kajambisha kidogo tu. Akija mtu kidogo mpole mpole tumuelewe, yani kaachia hivyo kama tuchanganya hivi. Unaona eh? Sio zikia babukuja watu wana kama tuchanganya hivi mpaka Yanga nyewe wengine wanataka kama tuchanganya. Kafunga ndo kaanza mwanaume mpaka mtu ufunge assist.
Bana mambo la.